Mnapoanza kutukumbusha mila na desturi za Mnyakyusa kwenye ndoa, kwenye familia, kwamba familia inaanza kuundwa na mwanamume na mwanamke, na mnapotaka kurithisha mambo haya kwa watoto na vijana, ni jambo muhimu, kwa sababu mila na desturi hizi zinaanza kushambuliwa. Kuna watu wanaeneza mila potofu kwamba sasa kumbe mahusiano ya kifamilia yanaweza kuanza kati ya mwanamume na mwanamume au mwanamume na mwanamke. Washindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa kuna upotofu mkubwa wa mila na desturi na maadili ya Kitanzania na jamii zetu. Enyi Wanyakyusa na jamii zote za Watanzania, kuweni jasiri katika kulinda na kutetea mila, desturi na maadili mazuri ya jamii zetu, kwa sababu ndio usalama wa taifa letu. Enyi marafyale, enyi machifu, wajibu wenu mkubwa ni kutusaidia kutunza mila na desturi zetu zisipotee, kwa sababu huo ndio utambulisho wetu. Wanyakyusa kupitia uhifadhi wa urithi unaofanywa na kijiji cha makumbusho imeonesha kuwa nchi ina utajiri mkubwa wa urithi wa utamaduni na ule wa asili ambao unatakiwa kuendelea kuhifadhiwa na kurithishwa kwa vizazi vya sasa na vijazo. Ndugu zangu Wanyakyusa, mmetuonyesha haya yote kupitia maonesho ya vifaa vya jadi, kupitia vyakula vitamu kabisa vya asili, kupitia ngoma na mawasilisho ya mada mbalimbali zilizoongelea mambo muhimu ya historia, mambo muhimu ya mila, utamaduni, imani na tiba za jadi. Natoa wito kwa wanajamii kuwa mada hizi itapendeza na historia hii tuliyoiona hapa itapendeza zikitengenezwa sasa kuwa katika kitabu ili kiwe marejeo kwa baadaye na mila hizi zisipotee. Mheshimiwa mwenyeji wa sherehe hizi, mwenyekiti wa machifu, sera ya Malikale inaeleza bayana kwamba nguzo za utamaduni wetu ni pamoja na malikale zinazohifadhiwa katika makumbusho zinazoaksi mila, desturi na taratibu tulizojiwekea kama jamii. Vile vile, hivi sasa urithi huu umekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii na nyenzo ya utoaji elimu. Kutokana na ukweli huu, basi hatuna budi kuendelea kuuenzi na kudumisha upendo na amani tuliojijengea katika nchi yetu. Urithi wa utamaduni, enyi ndugu zangu, na urithi ambao ni malikale, ukitumika vizuri unaweza kusaidia sana katika kustawisha jamii pamoja na maendeleo yake. Vitendo vya rushwa kwa mfano vinaweza kutoweka iwapo tu tutajenga utamaduni wa watu kufuata maadili, taratibu na kanuni zilizopo. Pia umaskini unaweza kupunguzwa iwapo watu watajijengea ari ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Aidha, tunaweza kutumia utamaduni kuhifadhi mazingira yetu kama ilivyoonyeshwa kwamba majani ya mgomba yakikaushwa kwa uzuri wake yanaweza kutumika kama nishati. Mheshimiwa mwenyeji wa sherehe hii, mojawapo ya changamoto kubwa katika kuenzi na kuendeleza urithi wa utamaduni ni kukosekana kwa mikakati na njia ya namna ambayo urithi huo unaendelezwa. Ni wazi kwamba ushirikishwaji wa wananchi katika upangaji na utekelezaji wa shughuli za kulinda na kuendeleza utamaduni kupitia makumbusho ni muhimu sana. Ndiyo maana naomba nichukue nafasi hii na kuwasihi ndugu zangu Wanyakyusa, mkiongozwa na viongozi wetu hawa marafyale, nichukue fursa hii kutoa changamoto kwanza kwa uongozi wa mkoa na kwa jamii ya Wanyakyusa kuangalia namna mtakavyoweza kuanzisha makumbusho yenu Muwe na makumbusho yenu itakayokuwa na lengo la kuhifadhi na kuelimisha juu ya masuala ya historia yenu, utamaduni wenu, mapito yenu na changamoto zenu. Pia makumbusho hiyo yaweza kuonesha maeneo na vivutio mbalimbali vya utalii na uwekezaji vilivyopo katika jamii za Wanyakyusa na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake. Hili ni jambo muhimu. Bila kuwa na makumbusho, hivi vitu vitapotea. Kwa ninawatia moyo sana katika eneo leo, Wanyakyusa mnayo historia tamu sana. Wanyakyusa ni kati ya jamii za Tanzania zenye historia tamu mno. Hawa Wanyakyusa kabla hata Moravian hawajaingia kule, walikuwa na utamaduni na mila na desturi nzuri sana. Baadhi yao zimeharibika na kupotezwa. Lakini sasa hivi tunao utamaduni ambao ni muunganiko wa asili na dini. Tunahitaji kuvilinda. Wanyakyusa hawa walipambana sana mkoloni asitutawale. Ni historia tamu. Wanyakyusa hawa walipambana sana kupata uhuru wa Tanzania. Ukisoma habari za akina Mzee Mwakangale, akina Mzee Mwanjisi, wote hao walipambana kwa namna ya pekee. Habari hizi zitapotea, watoto hawazijui. Jengeni makumbusho, mtunze historia hiyo. Babu zenu enyi Wanyakyusa, wengine walikuwa ni watu wanaojua kutafuta fedha. Hawakwenda tu Chunya wakiita Kumbihwe, lakini walienda sehemu wanaita Sosa Bay, walienda sehemu wanasema Kujoni, sijui Kujoni ni wapi. Walienda mahara wanaita Sarisibai, siku hizi wanaita Zimbabwe. Hizi ni historia tamu ambazo huzipati mahali pengine. Hebu jipigieni makofi kama mnadhani historia yenu ni tamu na inapaswa kukumbukwa. Kwa Wanyakyusa mmekuwa na mchango mzuri kwa taifa la Tanzania. Heshima, amani na utulivu wa Tanzania ni pamoja na jitihada na juhudi za jamii nyingi ikiwemo Wanyakyusa. Hivi vitu visisahaulike. Kwa minajili ya muda, Mheshimiwa mwenyeji wa sherehe na ndugu zangu Wanyakyusa, nitoe wito kwa jamii zingine ambazo bado hazijasherehekea siku zao za utamaduni kupitia urithi unaohifadhiwa kijiji chetu cha makumbusho, kujitokeza kwa kuwa nafasi na utaratibu uko wazi kabisa kwa lengo la kuenzi, kuhifadhi na kurithisha urithi wa utamaduni wetu ambao ndio nguzo ya taifa letu.